Kaburi yako itafunikwa na itaingizwa mtu mwingine. Kaburi yako inaenda kufunikwa. Haleluya! Aliyosema utaondoka, yeye ndiye atabeba msalaba wako na unaendelea kutembea siku zote. Kama mwili inakuishanga nguvu, kuanzia leo nakupea hii nguvu ya kutembea.
Alienda mlimani wa Sinai, alienda kusema na Mungu. Alipokawia kurudi toka huko, Waisraeli walishangaa, walimkemea Haruni wakisema, Musa
Haleluya.
Haleluya.
Kama utakosa conference utachekwa. Haleluya.
Nitasoma. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
Yaani Biblia inasema watu, mkutano ulikuwa watu wamekanyagana, Yesu yuko mbele. Yesu akawaambia jilindeni na Mafarisayo. Amen.
Amen.
Jilindeni na Mafarisayo. Chachu la Mafarisayo. Nataka nikwambie mkutano tutakuwa nao mkubwa leo kuanzia leo kuendelea. Jichungeni na chachu la Mafarisayo na Masadukayo.
Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Hakuna neno litafichwa likatae kufunuliwa, wala lililojificha lisilo uliona. Amen.
Amen.
Kama ni magonjwa watu watapona, kama ni ukimwi itaondoka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mahali itawacha watu mara moja, Yesu atatenda mambo makubwa. Nataka nikwambie Yesu anaenda kuponya watu.
Basi yeyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mliyonena sikioni mwa mtu katika chumba cha ndani yatakuhubiriwa juu ya dari.
Yaani juu ya dari, Bwana anapokaa mbele yetu, ile neno lililojificha kati yetu litafunuliwa. Nataka niwaambie kanisa, Yesu wa Nazareti huyo, yeye atakufunua hata mahali uliofungwa, utawachiliwa. Amen.
Amen.
Msifikirie wakati huu ni mzaa, Yesu anaponya watu. Ameshuka kuponya watu na kumaliza shida zao. Haleluya.
Haleluya.
Yesu yuko tayari kuponya watu. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie imefika saa Yesu anaenda kuponya watu.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
Msiogope wale wanaua mwili na wana lolote la kutenda zaidi. Nataka nikwambie yule aliyofunga baraka zako saa hii atacheka, kwa maana yake ataona umebarikiwa. Yule aliyosema njia zako hazitafunguliwa, kwa jina la Yesu zinaenda kufunguliwa. Aliyosema magonjwa itakaa kwako ikule pesa, panga pesa yako utafanyia kazi yako. Yesu amechange mambo.
Lakini nitawaonya mtakayomwogopa, mwogopeni huyu yule ambaye akiisha kuwamuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu, nami nawaambia mwogopeni huyo.
Mwogope yule anaweza kuua alafu akatupa jehanamu. Lakini mwanadamu yoyote asiyoweza kukutupa jehanamu, usimwogope, kwa maana kazi ya Mungu itatimia. Amen.
Amen.
Najua wengi watakaa mbele yetu waseme nyinyi mmefungwa, leo hii unaenda kufunguliwa. Baraka zako zitaenda kushuka. Na aliyokufunga huyo ataenda na mali yake. Akiwa ni nyoka atafungua ikienda. Ikiwa ni kuweka kwa crocodile uende baharini, leo itapasuliwa.
Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2, wala hasauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu?
Yes.
Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Yaani nywele za vichwa vyetu zimehesabiwa. Tusiogope, kwa maana sisi kuliko mashomoro wengi. Amen.
Amen.
Hatutaogopa kufundisha, hatutaogopa kuambia Yesu anaponya, hatutaogopa kusema Yesu yuko tayari. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie uponyaji wa Yesu huko na anointing. Mafuta kupaka watu ikuweko. Amen. Yesu ameponya tu watu, ndio huyu.
Amen.
Yesu yupo anatuponya watu. Haleluya. Maneno ya kupaka kwa anointing hiyo ni yako ya kwenda kwa bafu ninatoka. Nataka nikwambie Yesu atakupaka nayo na kuponya na kukuinua nyumba yako. Haleluya. Anointing ya mafuta yale ni nguvu za ibilisi, kwa maana hasina mwelekeo. Yesu wa Nazareti atakuponya na shida zako zote.
Nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu.
Ehe. Ule atakaye nikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu atamkiri mbele za malaika. Nataka nikwambie leo hii, ukimkiri Yesu na umtumikie, utaambiwa mbele za malaika useme huyu mwanangu. Amen.
Amen.
Sasa uelewe ya kuwa lazima tubarikiwe. Ambia jirani yako lazima tubarikiwe. Kile nilijua huyo mtu alifunja madhabahu kama ya mimi anafunja yote, walifanikiwa. Nilienda Kakamega nikafunja madhabahu ya mapesa. Sasa ameandikwa kazi. Eh. Pesa yako leo unakwanga hujaamua bwana. Funja madhabahu. Alipofunja madhabahu, tulitoka kusema tupee mbuzi. Sasa ameandikwa kazi. Tena amesema ingine imekuja.
Mbeba mkono anaenda kubatizwa. Baada ya kufunja nini? Baada ya chesa. Haleluya. Ameamka akasema nitakuwa wa kwanza kwa maji. Si unaona vile imegeuza? Baada ya kuleta tukafunja nini? Madhabahu. Madhabahu imefunga za baraka za watu. Ukoo umefunga baraka za watu. Nataka nikwambie unapotoka huko, Yesu atakupea baraka yako. Yeyote aliyofunja madhabahu lazima atabarikiwa. Hiyo ni kweli, si uongo. Hata kama kazi utaandikwa. Usule ni serikali ndio ndio. Tuko na serikali. Tena sasa andiko. Hiyo ni ndio sahihi. Baada ya kufunja nini?
Madhabahu
Baraka inatoka mara moja. Unaona vile Mungu hapo? Baada ya maamuzi kufunja, umesikia promotion?
iko.
Watu wanafikiria kuvunja madhabahu ilikuwa mzaha. Hii ilikuwa serious ya kufungua watu. Tukifundisha hawaelewi, vunja madhabahu ufunguliwe. Haleluya. Hata kile kilikuwa kimekataa, Bwana atakata, atatenga ukoo na ataletea wewe kitu yako. Ukoo uliosema utapata, wewe utapata kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka niwaambie Yesu ni tofauti kidogo. Amen.
Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu.
Mwenye atakikana mbele ya watu, hatakana mbele ya malaika wa Mungu. Amen. Nataka nikwambie Yesu tunapomzungumzia huyu, jaribu litapita baada ya madhabahu na unapokea baraka yako. Jaribu lazima lipite kama ndoto, lakini utapokea baraka yako. Hata mtu aseme utabarikiwa, nakwambia utabarikiwa. Ujiamini kwa nini kuja madhabahu.
Na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Yes.
Na watakapopeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema.
Na ujibu ukweli ndio umeshinda watu. Unafunja madhabahu bila kusema nini?
Ukweli.
Eleza mambo yako yote, Yesu atatoa. Hata kama kwenu unafanya PE, wewe sema tu. Atakutoa ya PE na anakuweka mpya. Haleluya. Kama kwenu wanafanya namna hiyo, nataka nikwambie Bwana atatoa uchawi na anakupea neno mpya na anakuandika kazi. Haleluya. Yesu ashabadilisha vitu. Haleluya. Ninyi mko kwa hiyo vitu vya zamani. Vya zamani tumetoka nao.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atakufundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Yes.
Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi na mgawanya juu yenu?
Yes.
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Yaani wingi uzima wa mtu hautakuwa kwa vitu vingi vilivyo navyo. Uzima wa mtu ni unashinda hata mali tulio nayo. Amen.
Amen.
Unapokuwa mzima basi mali yote itapita. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo huyu wa Nazareti yeye tunaomba. Niliwaambia wakati natoka hii kanisa, ni watu wataleta anointing ya mafuta. Siwezi. Kwa maana mwingine siku moja aliniambia alikuwa Bukas kutoka Uganda, akasema robo robo siku robo robo, ananipaka mafuta hapa, ananipaka hapa. Basi nianguke. Eze ngwezi. Ezo ndombe this touch ngwe esi. Seni kwa kesha ndio sasa. Abantu wanachaka soko rabi. Alinena lugha zote hapa ule basika basika popo ni basika hivi nasika nyama. Mimi najua hiyo yote lugha yenye naongea. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Akamwambia Yesu alisema talita kumi na wagonjwa waamuka na akaamuka. Haleluya. Nataka nikwambie Yesu aliyo hapa ni mahali unataka uokolewe na ubarikiwe na maisha yako iwe mazuri. Usitoke hapo ukakosa maisha mazuri, ni makosa.
Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Hiyo ni mithali.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Ehe.
Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu.
Yes.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Yes. Nitaweka vitu vyako vyote na kale nitatengeneza iwe kubwa. Amen.
Amen.
Ili hakuna fanya raha. Ndio unaona mchungaji akisema hii kanisa kila mtu kubarikiwa kivyake. Amen.
Amen.
Unaweza fika mtu anakuonea tu huruma anasema mtoto asome. Na anasoma anamaliza. Na akimaliza anapita. Na akipita sio umetajirika. Akisoma amalize huko akwae degree, so unajua tu shamba liko na.
Kama kuko hakota, siku moja utakuwa na eka 100. Hii. Yesu anajua watu wake. Kila mtu lazima awe msalaba yake. Vile tu kama kila mtu ana msalaba. Amen. Kuna mwingine amepewa kubariki watu. Tuna mwingine amepewa kuongea tu. Hiyo pia ni kipawa kwa kanisa. Tuna mwingine amepewa kudharau tu. Hiyo pia ni kipawa. Kila mtu ana kitu yake hapa. Amen. Ninataka nikwambie Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako, nataka nikwambie kipawa hicho ndicho utabarikiwa. Amen.
Amen.
Upandacho mtu ndio utakayofanya.
Kisha nikajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Yes.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu alivyo.
Mungu alimtukana ati wewe nini?
Mpumbavu wewe.
Leo nataka roho yako, hutakaa duniani. Hiyo mali atawachia nani? Amen. Haleluya. Mimi siwezi kulala jana na kuku ziko hapo zimezaa watoto wadogo wadogo. Wanitengenezea kama ndege za nyonyo na kuku. Kwa maana hii mali itawachia nani? Yesu ni mtu tofauti. Nataka nikwambie ukiwa ndani ya Kristo, baraka zako zitakuja na Mungu atakupa haja ya moyo wako. Amen.
Amen.
Wacha wakucheke, siku moja utacheka nao. Wacha wakudharau, siku moja madharau itaingiana na yeye. Haleluya. Saa ingine alipata kwa ibilisi, ya ibilisi na mwisho wake inapata mshahara na inakwisha. Na yako ya Yesu hiyo kidogo, lakini baraka zako zitaendelea.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Yes.
Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbuke maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini.
Yes.
Kwa kuwa maisha yenu ni zaidi ya chakula, na mwili wenu ni zaidi ya mavazi.
Yaani mwili yenu, yaani ni zaidi vyakula mavazi. Nataka nikwambie Yesu tunapomzungumzia huyu, yeye hata mavazi si shida. Amen. Ndio nawaambia ukiwa kwa kanisa ufanye nguo inastahili nini kanisa? Mrefu mrefu. Hizo ndio za kanisa, nitawafundisha msingi. Amen. Ukiwa nyumbani hata ukivaa ya hapa na ujue pale Kristo atakuja, msita kuona nini? Kama unawachiliana matiti ikifagia kwa nyumba, si atakupata. Amen. Tuna wengi wamewachilia matiti ndio inafagia. Ukienda kwa nyumba zao matiti ndio inatangulia kufanya chini. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mtu ameokoka, sijui Yesu gani aliyo naye. Amen. Okoka kutoka kanisani mpaka nyumbani. Waliweka hata kwa topic yenye inakuja. Amen.
Amen. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaka, na Mungu huwalisha.
Yes.
Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege.
Sisi ni zaidi ya wale ndege. Tunataka tulishwe na tukunywe. Amen.
Amen.
Sisi ni zaidi ya kunguru. Ni zaidi ya ile, kwa maana Yesu wa Nazareti yuko mbele yetu. Nataka nikwambie, aliyosema tutafika wapi? Safari yako utafika. Haleluya. Safari uliyoanza utafika. Aliyokudharau siku moja atageuka kuone, wanasema nisaidieko, nisaidieko. Amen. Aliona amefika, lakini nataka nikwambie leo hii Yesu wa Nazareti ataenda kubadilisha na wewe utakuwa mtakatifu.
Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Eh?
Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya mengine?
Yes.
Tafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo la hayo.
Alikuwa na fahari Suleiman, lakini hakusikwa vizuri kama wale wengine. Nataka nikwambie leo hii Yesu Kristo ni mtu mwema. Amen. Anapokaa ndani ya maisha yako, sijui nashangaa kwa nini huwezi kutafuta Yesu alafu mpate, alafu uone baraka zake. Amen.
Amen.
Utafikiria unasumbuka, lakini baraka zitakuja.
Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata utendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
Yaani watu wa imani hapa tutatendewa sana. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie ukikaa ndani ya Kristo uelewe Yesu wa Nazareti anaponya, anagusa na anakupea. Amen.
Amen.
Kuchekwa hauwezi kosa kuchekwa. Yesu alichekwa akienda kufungua mtoto wa Jairus. Alichekwa.
Alicheka sana.
Kuchekwa si mbaya.
Wacha kajifanye na kanisa za ngoma. Kanisa ilikuwa baba yetu, ilikuwa ya babu. Eh? Vimepita hiyo, vimefunga watu. Tunavivunja madhabahu inaenda. Alafu kazi ya Mungu inafanya nini? Eh.
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana haya yote ndiyo yatafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja.
Yes. Nine. Eh. Tutatafuta nini? Tunywe nini? Na Baba wa mbinguni anajua mataifa anatafuta hiyo. Anajua hata sisi tuna mahitaji. Atatupea mahitaji yetu, tutatoseka. Amen. Kuna mtu akishindwa kutoseka ndio unaona wengine wanasema sibali convince this. Jesus unaniambia nini? Wewe mama ulikuwa umefungwa pande ile, nikikuponya utanipa nini? Nitakupa 100,000. Unalala siku mbili unapona, ya nne unakufa. 100 imeenda. Haleluya. Amen. Yesu ni mtu tofauti. Yesu wa Nazareti yeye ni mtu tofauti. Na mimi na wewe, yeye vile hapo. Wagonjwa nimekwambia wanapona. Wagonjwa wanafanya nini? Shida zako zinafanya nini? Hata kama walisema wewe utakuwa kaburini, kaburi yako itafunikwa, itaingizwa mtu mwingine. Kaburi yako inaenda kufunikwa. Haleluya. Aliyosema utaondoka, yeye ndiye atabeba msalaba wako na unaendelea kutembea siku zote. Kama mwili inakuishanga nguvu, kuanzia leo nakupea hii nguvu ya kutembea.
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana haya yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na haya yote mtaongezewa.
Itafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote utazidishiwa. Yaani mimi nawashangaa. Amesema tafuta Bwana atakuzidishia. Tafuta Mungu atakuzidishia. Mtafuteni ufalme wa Mungu, vyovyote mtafanya. Sisi hatuna shida na kuishi. Unaweza panda unakula, siku nyingine unasema nitalala, ndio siku ya kukula vizuri. Amen. Haleluya. Ukikaa ndani ya Kristo baraka zako zitakuja na wafunguliwa. Si ati kuja kwa kanisa hiyo. Oh, sina mbele na nyuma. Mtu akose mbele na nyuma. Unamtukana Mungu wewe. Tulikuwa kwa matanga walituambia kama wana mbele na nyuma, kichwa wanauliza itaangalia wapi? Si ni mbele. Kwa matanga walituuliza hizo swali, wanakufiala yangu. Mhubiri alihubiri akasema, kuna watu wanasema usiwe mbele na nyuma. Sasa huyu akikufa tumsike tunaangalia huko, hapana, tunaangalianga kumaanisha ni mbele. Ndio naona ushuhuda wa kusema sina mbele sina nyuma, hapana. Sema tu mimi jana nilala njaa, Mungu anibariki, niendelee na kazi ya Mungu, naomba Mungu akifungua nitakula. Amen. Lakini sina mbele na nyuma hiyo, Mungu utakuwa umtukana Mungu sana, hata keyboard ina mbele na nyuma. Huwezi piga pande.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Yaani msiogope ile kundi nini?
Ndogo.
Yaani sisi ni kundi dogo kwa Kristo. Nataka niwaambie kanisa, Mungu atawapaka mafuta hata mtashangaa. Amen. Ninawaambia conference hii kanisa tumeshinda. Si tumeshinda mnaona? Na Mulungu iko nje. Yeah. Wana Mulungu wanasema ati na Mulungu inashinda hii, lakini iko nje sasa. Sasa kama iko nje, sisi tumejaa hivi. Na moto iko nje. Hizo makanisa itakawa. Hata holi yenye watatupea lazima wajiandae. Si holi rahisi. Itabidi mhubiri asimame katikati. Lakini huko ng'ambo huko vipika viwe kila mahali, ndio mtu atasikia. Kwa maana watu wamekaa miaka 2, hii ni mwaka wa tatu bila kuingia conference. Mambo itakuwa hapa makubwa. Na wewe nao watakuja mjilileni na chachu. Acha basi. Vikapu ya watu itaenda, wewe waka hapa. Wezi waka hapa wanaibanga mpaka za watu na masimu. Wezi waka hapa. Tafadhali fuata Yesu, usikuja hapa kuiba baka za watu. Na mwingine aliiba hapa, mimi najua alilaaniwa. Kwa maana aliiba simu zilikuwa ndani tatu. Tulilia machozi ikaisha, lakini tumeachia Yesu alimfuata.
Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba iliyo isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Yaani Bwana anasema unapoweka kwa Bwana, yaani nondo haiwezi haribu, Ile hazina yako unapomtolea Mungu hapa. Amen. Ndio unapoona tuna kikapu hapa tunaweza uza shilingi 20, mtu achukue. Mtu alituletea hapa na kaenda. Sijui ndiye alienda na vitu vyetu. Mkiamka kila mtu ataangalia kama ni yake afanye nini. Lakini hawache tabia mbaya sana kuleta kitu aina hiyo kwa mkutano. Kwa maana aliweka ndani irizi nyingine, mkitoa mtashangaa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Yesu ni mtu tofauti kidogo. Amen. Hata hawezi kubali kuchukua kama yako hapa. Anajua ni kitu gani alituwekea.
Kwa kuwa hazina yenu iliyopo ndipo itakavyokuwa na mioyo yenu.
Yaani hazina yenu mali itakuwa ni nani, mioyo yenu itafanya nini? Nataka niwaambie Yesu wa Nazareti, kwa ukimtolea, unajua mimi nikitoa pesa siangalia ati kesho nitakula nini. Hiyo sina. Amen. Kutoa tu natolea Mungu. Mnapobariki watu mimi nabarikiwa. Na mwingine atatokea kando anipa 500, siku imeisha. Atasema tu nikae nazo kwa nyumba tu, oh, baba kaa hapa, kaa hapa nina pesa. Na nyumba ya Mungu inachaka. Hiyo ni ngumu, ile wakataza. Natoa ishe, Mungu ataleta ingine. Amen.
Amen.
Tena sitolei mtu mwingine, natolea Mungu ili baraka za Mungu ziendelee.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu.
Mfunge viuno. Na taa iwashwe. Mleule viuno tawe. Maandiko yanasema mfungeni viuno. Ama ni mimi?
Maandiko yanasema hivi.
Narudia wajaelewa.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Ehe. Yes, unapofunga kiuno.
Taa inawaka.
Nani amekubali kufunga kiuno? Hakuna mtu. Ukifunga hiyo, basi taa yako itafanya nini? Maandiko inasema hivyo, sio mimi.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
Yeye amfungulie mara anapokuja, anapobisha umfungulie. Nataka nikwambie, ukifungulia Yesu, maisha yako yamefunguliwa. Ukifungulia Yesu, ukijitoa kumfanyia Yesu kazi, maisha yako yamefunguliwa. Amen.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atakachifungua na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia.
Atawahudumia.
Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa wa hao.
Heri watumwa hao, hatawafungulia utakao kikula, utakunywa. Wacha niwaambie watu wa Mungu, baraka za Mungu huchelewa, lakini akizileta zinakuja na machungu. Saa ingine wewe mgonjwa, hata siku nyingine unaweka samaki kwa meza, moyo umetamani, moyo inakataa. Mulie, unaweka hapo Blue Band umepaka. Ah, moyo wangu hata kitaki Blue Band. Mulie. Unasema overall mtenge sasa, mtengenezee strungi, hii unakataa chai ya maziwa. Mtengenezee strungi. Strungi sasa inamwambia kunywa sasa. Sasa unachapa kikombe ngapi? Unawacha maziwa. Mungu anaweza kutendea mambo ya kushangaza. Nataka nikwambie maisha yako yanaweza badilika na Mungu akakupa haja ya moyo wako. Usiogope, Bwana atakupa haja ya moyo wako, maisha yako yataenda kufunguliwa.
Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Yes.
Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhania ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Saa msiyodhaniwa ndio Yesu anakuja. Amen.
Amen.
Niliambia wasanii ni mashetani kabisa. Watoto wamebeba baga zao wameenda nazo zimeibwa. Mtoto anabaki na nguo zenye walienda nazo. Wasanii mnevishie. Baga Elena imeenda. Baga ya mani imeenda. Manu za mtumii baba baga imeenda. Hii nani amechukua? Saa 11 tukienda kwa nyama kuleta nyama tunapata baga zetu zimeenda. Acha. Nikawatangazia kwa matanga. Kila mtu aliamka akisema alaaniwe mtu mwenye aliiba hii vitu ni jamaa. Kila mtu anasema ulaaniwe kwanza leo. Hata watu wa serikali wakasema security hapa. Walaaniwa mtu mwenye aliiba vitu vya mtumishi wa Mungu. Nilitoka bishop. Amen. Bishop iko hapa. Mlifanya nikawa na sifa kubwa katika nchi ile. Amen. Mlinifuata wengi. Na baraka zenu zilifanya mpaka Wakaniita namba 1 na mimi namba 3. Muko wa kwanza hapa namba 1 ni Bishop. Bishop, tunakuomba katika boma hii tusomesee kwa mtoto mmoja. Hii boma ni maskini. Sasa mna nini? Haleluya! Na mwenye amekaa na mimi ananiambia usijisuse chini, sema tu mimi nitasomesha. Ati bei ya shilingi 10,000 itakushinda. Walinichagua. Mwenye tunaona anaonekana ni bishop. Nikasema ule mdogo akaamka akaambia watu, wametuonaje wakatudharau? Sisi hatuwezi kusomesha hapa watu. Ule mtu alipima watu kwa ratili. Na ng'ombe yenye mlinunua ilitisha. Watu walileta Rwambafu akasema, watu wakatoa oda. Ile wameleta ndio wanafanya nini?
Kula.
Wale wamenunua mzuri wanakula yao mzuri.
Nzuri.
Unaona vile watu walikuwa wazuri. Huwezi kula ya mtu yako ndio wanakukatia katikati matumbo na kila kitu na maini, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Wewe ukileta kama kamekonda na hamatanga utakula tu yako ngumu iliyo na watu wako. Unaona vile watu walikuwa wazuri. Amen. Nikatoka boma ile niki. Sasa niko mtu mhongo. Mama kumbeche mnisomeshe mtoto. Na ukiangalia akaunti yangu inasoma zero. Na Mungu akanikataza aliyekaa na mimi. Vile wamekuinua mbele ya watu, inuka tu. Waambie tutajaribu. Amen.
Amen.
Kaeni ndani ya Kristo. Na mimi ni saa wengi. Hata ningekuja hapo mnipe 100 100, sisi kwa tumetosa. Lakini sikutaka hivyo. Nilijua wenye mipango wako wanamaliza mipango. Mipango ilikuwa mzuri, nikaona wachungaji walikuja wote. Hii ni kazi nzuri. Hiyo ni umoja wa imani. Amen. Wenye wako kuja gari kama iliwashinda, shukuruni Mungu tulikuwa pamoja. Wakora ni wengi, wa magari ni wengi, wakora. Wachane nao. Mshukuru Mungu, mimi nashukuru tu kazi yenu ilikuwa mzuri. Vile niliinuliwa juu, hata nyinyi mlifanya hivi.
Petro akamwambia Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake wote?
Ni nani? Anasema mithali umetolea sisi peke yetu ama kwa watu wote? Yesu akajibu. Yesu alikuwa na majibu makubwa. Nataka niwaambie baraka za Mungu ziko juu yetu. Amen. Haleluya.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Yes.
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wachoni wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhania na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasio.
Yes. Amin. Yaani atamkata vifungo viwili, atamweka pamoja na wasio. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kazi ya Mungu sainua. Amen.
Amen.
Magonjwa yako itaisha. Amen. Mbwani saa nini mimi nakula michele kidogo, ingine umenipinga. Daktari ananipinga ni pia anakufahamu. Tuna daktari mkubwa anaitwa nani? Yesu. Yesu huwezi kumpata kwa moja, lakini daktari unampata nini? Corona kwanza ilikuwa madaktari kabla mimi hajaniua, lakini ilikuwa madaktari wengi. Ni watu walikuwa wamesoma. Ni watu wa A walisoma, alafu wakati Mungu analeta vita, ana daktari, ana msomi, kifo ni kifo. Sasa ukiwa kwa kanisa kuchezea Mungu, acha kucheza ukihangaika. Bwana jana hakunipea nyama. Sasa wacha tu niimbe tu kwa mkutano. Nenda kasirikia kwa nyumba hapa achekea Yesu. Bwana asifiwe. Inuka ufanyie Mungu kazi, baraka utaipata. Haleluya. Baraka yako hata nani akataa itakuja. Hata uko ikataa utapata. Ugonjwa inafanyanga watu wengi wapokee kitu. Kwa jina la Yesu utafunguliwa.
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake ajiwekee tayari, wala kuyatenda mapenzi yake, atapikwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya stahilio mapiko, atapikwa kidogo.
Tuna mwenye anapigwa sana na tuna mwenye amefanya iliyo stahili atapigwa. Sasa ukipigwa kidogo usisikie baya.
Unapigwa kulingana na kazi yenye unafanya nzuri. Amen.
Amen.
Lakini mwingine ule anapigwa mbaya.
Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo itatakwa vingi,
Ukikupea mali nyingi pia utoe nyingi. Si Biblia inasema?
naye waliomwekea amani vitu vingi, kwake huyo anataka na zaidi.
Anataka naye zaidi, kwa maana Bwana atatenda mambo makubwa. Utapokea zaidi. Amen. Haleluya.
Amen.
Nataka niwaambie, mpende Yesu. Mpende Kristo. Amen. Niliwaambia Bwana akipenda corona ibaki Nairobi. Wafanye lilo lockdown wapi? Ilifika hapa? Tena imefunguliwa. Sasa tunaomba tu kabla ya conference kafi ifanye nini? Tukeshe tucheze mpaka che. Alafu tupeleke watu kwa nini? Mtu wa kwanza mkalama akiwa kwa line ndiye atakuwa mimi nitasimama mbele niseme mwanze na hivi. Toke ndani. Paulo bwana Tai ndiye atakuwa baba yake. Kwa maana mkalama anapenda tai, Paulo pia na tai.
Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini zaidi?
Jana amekuja kutupa moto duniani, lisakwisha kuwashwa. Yesu ataponya watu.
Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe.
Ubatizo utakao
Tupasao kubatizwa.
na madiki. Baada ya kubatizwa utakuwa na dhiki.
Dhiki.
Ndio unapoona upende Kristo. Watu wa kanisa mpende Yesu sana. Amen.
Amen.
Mimi najua kwa kanisa hili watu wote walibatizwa kwa maji mengi. Si namna hiyo?
Hapana.
Si nyote mlibatizwa kwa maji mengi? Nani hajabatizwa? Pepeka mkono nione kama haka hapo. Mwenye alibatizwa kwa karaya, kwa beseni. Ha? Nyinyi ndio watu wa beseni. Bado hujabatizwa? Ni Mungu angekupa huduma kubwa, utabatizwa. Amen. Kama napenda kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Umekaa hapo hujaenda kwa maji. Tunataka mfunguliwe. Biblia inasema tuna ubatizo.
Je, mnadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa itatokea sasa katika nyumba moja watakuwapo watu watano wamefaragana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafaragana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwewe na mkwe mtu.
Mnaona hiyo? Ukiokoka na kufyala hawezi kubali wewe. Kwa maana najua wewe utakubali kutoa chura. Chura ndio hizo. Ukiokoka na kufyala na chura, chura linakaa ndani yako. Sasa ile chura lazima liondoke. Amen.
Amen.
Wewe utaokoka. Amekuja kugonganisha mkwe na mkwe mtu. Yesu alikuja kugonganisha watu.
Akawaambia makutano na pia akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likisuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo.
Yes.
Na kila ivumapo kaskasi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo.
Yes.
Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu na mbingu imekuwaje? Basi kwa kuwa hamjui kutambua majira haya.
Yaani alileta amani, hakuleta amani. Alileta mfarakano. Mkwe na mkwe mtu. Ndio unapoona na kufiana anaweza kukataa. Kama umeokoka vizuri. Dini yenu hapana, mpaka kuja kwa boma yetu. Akwambie ya boma yetu ndio utakuja, utakuwa kwa Anglican ama Mulundu wenyewe. Acha mtoto. Amen. Kwa maana hii huwezi tambua huyo ibilisi, huwezi kumtambua yuko wapi. Amen.
Amen.
Anajua za roho lazima zitambue kuwa na nyoka, tunajua una nini? Nyoka.
Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu
Waiweke upanga kama ni afya yako, ipeke upanga leo.
hamuinui yaliyo haki?
Yes.
Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, Hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije kukuburuta mpaka mbele ya kadhi, na yule kadhi akutie mkononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani.
Yaani kupatana na yeye kama Mama Rachel na mimi tulikuwa barabarani, askari akisema kitu fulani, peni aende, atakutupa ndani. Kai watu wanasemaga siwezi toa sawa kwa maana nimeokoka. Hapa imesema utoe, asikutupe ndani.
Nakwambia hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti.
Ya mwisho, yani utatoka kama umelipa senti ya faini, wanasema 20,000 unalipa, kwa maana koti imeamua. Amen. Msitake wake ibilisi anapokuja mbele yako, malizana naye na maombi, mkemee wale nyoka ziliokamata watu, choki na uvyala sianze kuchinjwa, machura ianze kuchinjwa, kwa maana saa ya Mungu imetimia. Vile vitu vya ukoo vinaanza kuchinjwa mara moja. Hiyo Bwana alisema atavichinja, hataviwacha, vitabomolewa mpaka viende mbali. Amen. Muna masikio? Muna masikio ya kusikilia? Pigia Bwana makofi, haleluya.
Simama, simama tu.
Baba aliyejaa neema kuliko naweza, Baba Mtakatifu, najua watoto wako ndio hawa.
Ndio Yesu, ndio hao Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu,
Wengine wana ulemavu, wengine ni magonjwa, wengine mahali wanaishi Bwana, miungu inafanya hawaishi vizuri.
Bwana, ndio Yesu.
Nataka Yesu uguse watu hawa, gusa watu hawa.
Gusa Yesu, wagusa Bwana,
Aliona shida Baba, fungua yeye.
fungua yeye Yesu, fungua yeye Yesu,
Hata iwe ukimwi, fungua yeye. Hata kama ukoo imemfunga, fungua yeye.
fungua yeye Yesu,
Laana zimemfunga, fungua yeye.
fungua yeye Yesu,
Magonjwa yamezidi Baba, fungua yeye.
fungua yeye Yesu.
Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Uliye hai, aliye hai, shuka sasa, angalia hiyo, toa hiyo kwa jina la Yesu,
Baba, shuka mauti zilizowekewa watu. Nataka hiyo mauti toa. Hiyo mauti inapofuatana kwa maboma hiyo, toa hiyo mauti,
toa hiyo kwa jina la Yesu, ng'oa hiyo kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu,
piga hiyo mauti. Vifo viliowekwa kwa boma hiyo, piga.
piga kwa jina la Yesu.
Watu waliowekea watu mauti ati kila saa watakufa, hawatafika mahali.
Hawana mamlaka hao, hawana uwezo hao, watafika katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu watafika. Yesu, fungua watu hawa, fungua wazee hawa, fungua vijana hawa, fungua ukoo huu.
Fungua Yesu, fungua Bwana, wafungue Yesu, fungua Bwana,
Wale waliofunga na nyoka za kina fiela, piga,
piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu,
piga vitu vya ukoo moyo,
kwa jina la Yesu,
ng'oa
kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu.
laana yote, piga. Watu waliofunga watoto wenu, nawaambia wawache mara moja.
Ee Bwana, wawache kwa jina la Yesu Kristo.
Kamba waliowekea watoto baba, kasua hiyo,
Pasua hiyo kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu,
kata hiyo kamba. Watoto wenu waliofungwa, kata hiyo kamba.
kata hiyo kamba kwa jina la Yesu,
Watoto kila saa magonjwa, kila saa magonjwa yenye haina nafasi, watoto hawana nafasi ya kupumzika, ni magonjwa peke yake.
mea hiyo, ponya hiyo Yesu. Naona o Bwana, o Yesu, kwa jina
Kuanzia leo hii, wale waliowafunga tunasema twanga hao watu, piga hao watu,
Bwana, kwa jina
piga, piga huyo shetani. Mtu anapofunga mtoto wako, huyo ni shetani, huyo ni ibilisi. Sasa walio hapa, hata kama waliumba kitu kwa tumbo hakuna, leo Bwana aweke ndani, weka ndani.
Bwana, ee Bwana, weka Yesu, weka Bwana, Bwana weka.
Nataka Udongo hiyo. Weka hiyo udongo.
Yesu.
Watu waanze kupokea magoto.
Wapokee kwa jina la Yesu.
Wataka walichelewa Yesu.
Oh Baba.
Sasa wape watoto leo.
Wape hiyo ishara.
Wape watoto.
Wape Bwana.
Wape kwa jina la Yesu.
Wape Yesu.
Piga wewe shetani.
Piga yeye kwa jina la Yesu.
Watu waliowaroga. Piga watu.
Piga kwa jina la Yesu.
Watu waliowaroga piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga watu waliowaroga hao.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga watu.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga watu waliowaroga hao.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga hiyo majini.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga hiyo majini Bwana.
Piga hiyo kwa jina la Yesu.
Piga wewe shetani.
Piga yeye kwa jina la Yesu.
Mtu akoroga watoto wako twanga.
Twanga kwa jina la Yesu.
Twanga huyo mtu.
Mtwange yeye.
Kamata yeye mwenyewe twanga yeye.
Mkamate na kumtwanga kwa jina la Yesu.
Kamata huyo mtu wewe mwenyewe twanga. Huyo amekuja twanga yeye.
Twanga yeye.
Ndio huyo amekuja twanga yeye.
Twanga yeye kwa jina la Yesu.
Ndoto za mauti piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Ndoto mbaya, magonjwa ya tumbo wala alsa.
Ee Bwana, angalia hiyo.
Inapokaa ndani ya tumbo ya watu, watu tumbo inauma, watu wanajikuna, miili inajikuna sana.
Yesu. Oh Bwana. Yesu.
Unapata mtu anajikuna kila mahali.
Oh Bwana.
Pepo la kujikuna anza kutoa Bwana.
Toa hiyo kwa jina la Yesu.
Hiyo pepo la kujikuna, piga hiyo pepo.
Toa hiyo pepo. Piga kwa jina la Yesu.
Twanga hiyo pepo.
Toa kwa jina la Yesu.
Pepo la kujikuna, piga.
Piga kwa jina la Yesu Kristo.
Ya. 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 Wewe ni Mungu.
Mfalme, ndio Bwana.
Wewe ni Yesu. Najua saa imefika.
Yesu.
Hata kama ulisema Bwana hukuleta amani, mkwe na mkwe mtu, mpaka niseme nyoka hizo sasa zichinjwe leo.
Oh Bwana. Yesu. Oh Baba. Yesu chinja.
Hata machura na burukenge, piga hiyo machura na burukenge, piga hiyo
Angamiza hilo. Piga na kuangamiza. Piga hiyo.
tomayo
Toa hiyo kwa jina la Yesu.
pepo la accident, piga
Piga kwa jina la Yesu.
piga watu accident, piga hiyo accident,
Piga hiyo kwa jina la Yesu.
accident, ng'oa hiyo accident,
Ng'oa katika jina la Yesu.
pangiwa accident kwa barabara, ng'oa hiyo kitu,
Ng'oa kwa jina la Yesu.
piga hiyo accident itoke.
Toa kwa jina la Yesu.
Vita vya shetani, piga hiyo vita.
Piga kwa jina la Yesu.
Vita vya ukoo, twanga hiyo.
Toa kwa jina la Yesu.
Damu ya ukoo, piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Baba umewikisha Bwana, umeleta wingu kubwa, umeleta wingu, wingu na mnoo, moto ndio huo, angusha moto,
Yesu. Leta mfalme. Asante kuleta wimbo. Oh Baba. Angusha moto.
angusha moto sasa, wingu leta moto sasa, achilia moto huo, achilia Bwana.
Eh Bwana. Ndio Bwana. Eh. Achilia.
Eish, Baba umetupa sasa silaha, silaha tumepewa ya kuponya magonjwa, ya kung'oa matasa.
Leta silaha. Itende kazi. Iponye kwa jina la Yesu. Ing'oe matasa kwa jina la Yesu.
Wale waliokaa bila watoto, kuanzia leo wanapokea watoto.
Eh Bwana. Wapokee na hiyo ishara.
Pokea mtoto wewe, walikufunga usizae mtoto, leo utazaa mtoto.
Wapee. Eh Baba. Asaye aibike.
Mtoto amekuja, watoto ndio hao, watoto wamefika.
Eh Bwana. Wapokee. Wapee sasa. Ndio.
Watoto ndio hao.
Yesu achukue kwa jina la Yesu.
Sasa kila mtu achukue mtoto wake. Kama ni sasa hapa, mtoto ndio huyo, mtoto ndio huyo sasa, mtoto amekupea sasa.
Mpe sasa Bwana. Peana Bwana. Eh Baba.
Sasa ingia mtoto wewe, ingia kile kilikuwa mtumbo, kilikuwa kimezuia tumbo sasa.
Ye Yesu ingia. Bwana. Ye Yesu.
Ng'oa hiyo kitu ndani, ng'oa hiyo kitu ndani, ng'oa hiyo.
Ng'oa hiyo iliyozuia. Ng'oa hiyo. Ng'oa hiyo.
Hata kama walikuweka kwa watu waliokufa makaburi, wanasema hutazaa.
Eh Bwana. Ushindi wa Yesu uonekane.
Sasa hiyo kaburi inatolewa.
Itolewe sasa.
Nyosha mkono kwa kaburi.
Nyosha Yesu.
Pepo la kunyonya watu matiti, pepo la kufanya matiti inakuwa moto kila saa, kunyonya matiti, unaona unaanza kujikuna matiti.
Eh Bwana. Eh Bwana. Angalia hiyo sasa. Angalia hiyo Yesu.
Pepo la kujikuna matiti hiyo, hiyo ni pepo mchafu.
Angalia hilo sasa. Wewe mchafu hiyo toa.
Pepo la mdogo, mtoto mdogo, piga hiyo pepo, piga hiyo pepo,
Oh, toa hiyo kwa jina la Yesu. Piga hiyo kwa jina la Yesu.
piga hiyo pepo,
Piga kwa jina la Yesu.
piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Matiti unafikiria na mimba inataka kuleta mgonga Mtoto anaenda hapa anaanza kunyonya.
Bwana. Yes Bwana.
Ambia mtoto amwache mara moja.
Awachilie sasa.
Mtoto acha huyo mtu.
Awache kwa jina la Yesu.
Aliyoweka dawa kwa kaburi.
Bwana.
Toa huyo mtoto.
Toa huyo.
Huyo mtoto amwache leo.
Mfalme.
Piga huyo mtoto.
Piga huyo.
Mtoto aliyoweka dawa huyo. Piga!
Yesu. Piga kwa jina la Yesu.
Rarua yeye.
Rarua kwa jina la Yesu.
Sasa watoto wamekuja.
Walio wa Yesu waguswe na kupokea.
Sasa tumbo zinaguswa sasa. Tumbo inapewa mtoto.
Wapewe kwa jina la Yesu.
Tumbo sasa itatetemeka.
Wapewe kwa jina la Yesu.
Tumbo sasa zitatetemeka.
Tetemeke kwa jina la Yesu.
Watoto ndio hao sasa.
Wapewe kwa jina la Yesu.
Watoto ndio hao sasa.
Wapokee kwa jina la Yesu.
Umefungua hiyo tumbo.
Fungua Yesu.
Hiyo tumbo zimefunguliwa.
Ee Bwana.
Hata mtu alisema wewe ni tasa.
Oh Yesu.
Leo utapokea mbili.
Ndio kwa jina la Yesu.
Kama ulikuwa tasa utapokea watoto wawili.
Kwa neno la Bwana apokee.
Bwana amekulipa watoto wawili.
Amlipe Yesu.
Watoto ndio hao.
Yesu mfalme.
Msichana, watoto ndio hao.
Wapokee sasa.
Watoto ndio hao.
Asante kushukisha watoto.
Hata kijana ndio huyo.
Wao mfalme.
Mtoto kijana na msichana unawapokea ndio hao.
Ndio Yesu. Tunawakaribisha waingie.
Pokea ndio hao wamekuja.
Asante kuingiza.
Pokea ndio hao.
Wapokee Yesu.
Watoto wawili ndio hao.
Wewe wapee Yesu.
Watoto wawili ndio hao.
Asante kuleta wawili.
Watoto wawili ndio hao.
Asante kuleta wawili.
Msichana na kijana ndio huyo wameingia.
Ndio Bwana. Nataka tushuhudie Yesu.
Umempa wawili.
Ndio Baba.
Umepea wawili. Yaani watoto wawili.
Yesu. Bwana.
Kijana na kijana.
Ee Yesu.
Msichana na kijana.
Ndio.
Leo mtoto ndio huyo. Yesu ameleta watoto.
Yesu. Asante Yesu kuleta.
Mapepo kemea.
Kwa jina la Yesu.
Laana yote piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Wale walisema kila siku utagonjekana.
Oh Yesu.
Wanasema una ugonjwa wa ukimwi.
Nataka ukomeshe maneno yao.
Wanatuma jini kwa ajili ya unasema tena una ukimwi.
Oh Yesu.
Nataka niseme ukimwi jitenge nao mara moja.
Ijitenge kabisa.
Na hiyo magonjwa itoke ndani yako mara moja.
Magonjwa hayo yatoke kabisa.
Sio na hofu na kitu chochote.
Yesu.
Hiyo nyoka piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Jini la nyoka piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga jini la kuangusha barabarani.
Piga kwa jina la Yesu.
Jini la kuanguka kwa kizembe piga kwa jina la Yesu.
Piga kwa jina la Yesu.
Yeah! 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 Pa! Wewe ni Mungu.
Mfalme Yesu umetimiza.
Baba, najua kazi yako imetimia. Hata wale walikuwa wadhaifu, wale walikuwa wasimami, wakitoka hapa wao wazima.
Yesu Bwana, wawe wazima kwa jina la Yesu.
Vifo viko mbele yao, ng'oa.
Ng'oa kwa jina la Yesu.
Vifo vya ukoo twanga.
Twanga kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu.
Mfalme wa amani.
Ufunuo wa vifo funga.
Yesu, punga hiyo kwa jina la Yesu.
Leta kwa kanisa hiyo vifo kemea.
Kwa jina la Yesu.
Ekolesa ngolese akana obodo edere porombo porombo kibododo tenda ndanda pawa utakuwa Mungu.
Utakuwa hivyo Baba.
Tunasema utakuwa Mungu.
Ndio Bwana.
Kati yetu utakuwa Mungu.
Yesu, ninaamini hivyo.
Tunasema asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Bwana.
Mapenzi yako imetimia.
Asante kutimiza.
Wewe ni mfalme.
Ndio Bwana.
Pai, tunavunja madhabahu ya jina Hakari. Vunja madhabahu ikekete anako lenese polenza akanyaboromosetelenza. Vunja hiyo madhabahu ya hiyo jina. Vunja hiyo madhabahu ya wale watu wasiolewa na washerati. Vunja madhabahu ya wenda simu katika boma katika ukoo. Vunja madhabahu ebeseke alobonze anganga. Vunja hiyo madhabahu ya kuribusi kurubusi. Vunja madhabahu ya ngurete azokolomolesa mang'ang'a kulumosete. Vunja hiyo madhabahu oloso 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 kobonze. Vunja hiyo madhabahu ya wale watu baba kutokuwa na kitu. Watu huwa masikini, yaani boma huwa hakuna kitu, madharau. Vunja hiyo madhabahu hiyo, piga hiyo madhabahu, vunja hiyo boma hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo madhabahu ya pesa, vunja hiyo pesa hiyo, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo faramu, vunja hiyo madhabahu.
Kata mwenyewe, kata hiyo miungu, kata hiyo vitu, kata huyo joka, kata huyo chui, kata huyo msekobe, kata huyo watu, kata huyo watu wote, kata wenda simu huo, piga wenda simu, piga wenda simu huo, piga huyo, ng'oa hiyo baba, vunja madhabahu ya gopo, ya gopo, vunja madhabahu isifuate watoto wake, vunja madhabahu ya washangazi, vunja hiyo madhabahu ya mababu, vunja hiyo madhabahu ya manyanya, vunja madhabahu ya mama yake, vunja hiyo madhabahu katika ukoo wake, vunja hiyo madhabahu. Ebose, ebose, kamala, ololo, sondo. Vunja hiyo madhabahu, madhabahu ya kufunga watu wengi. Ekendo, ekendo, kama mama, kama mama, subu, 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 subu. Vunja madhabahu yako omaise, ya maise. Vunja madhabahu washerati, watu waliokatalia usherati, watu waliokatalia miungu, watu walikuwa wa ukoo, watu waliobeba vitu vingi. Vunja hiyo madhabahu. Esopo leke mainono, esopo maineke nono. Vunja madhabahu ya kodia masimi na kole mosanga. Vunja hiyo madhabahu. Akutipo, akutipo. Vunja hiyo madhabahu. Enyenye, enyenye. Vunja madhabahu. Ibo, isomodo, akamama, isuputu, apapapapapa, inyinyinyinyinyi. Pando muluko, pando muluko, pando muluko. Vunja hiyo madhabahu. Ekuti, ekuti, kapulungu. Ekuti, ekuti kapulungu. Kapulungu. Vunja hiyo kapulungu. Vunja kapulungu. Kapulungu huyo. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu kapulungu. Kapulungu alikuwa amejificha. Vunja hiyo madhabahu. Ingunoto, hanganga, hanganga. Gugu, gugu, gugu. Vunja madhabahu. Ingengu pulingi, ingengu pulungu. Vunja hiyo madhabahu. Ekopo, esomolo, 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 esomolo. Vunja madhabahu ya kiburi. Vunja madhabahu ya pole, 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 kapalapa, ipulupulu, mayapala, isumurutu, kanganganga, kuku, inyenyenye, ngoma, nyenye, nyenye. Vunja hiyo madhabahu ya watu kuongea sana. Vunja madhabahu. Ibiso, amatole, sangala, kimono, ndando, ndanda. Vunja hiyo madhabahu. Orodoso, amakoto, pulusi, ntende, ipuluse, tende. Vunja hiyo madhabahu. Ebo, sorosi. Asante Yesu. Asante Baba yangu. Umevunja vingi. Umeng'oa vingi. Hata kwa watoto wako visiwapate. Hata kwa jamii yake amefunguliwa. Mpe mwili mpya leo hii. Kuanzia leo atakuwa mpya, baraka zake ziingie. Kila kitu akifanya kitendeke. Pa! Ibeso bana, ibeso banda, bala, manze, galaza. Pa! Bwana, unapomtangaza na shukuru Bwana. Asante kuvunja madhabahu na kumgusa. Kuanzia leo watoto wake wawe wapya, pia yao mpya, maisha yake iwe mpya, akae maisha kitakatifu. Roho wa Mungu ampake mafuta, watoto wako wasifuate kitu chochote. Roho wa Mungu awachilie kuanzia leo. Baraka itakuwa ndani ya nyumbani mwake. Bye.
Kwa majina, Apostle Stefano, mtumishi wa Mungu. Siku ya leo nimesoma kitabu ya Luka, mlango wa 12, kwa ajili ya kufunguliwa kwa watu waliofungwa. Bwana anatenda kila jambo liwe mapenzi yake. Akasema umoja wote watafunguliwa waliofungwa. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo naweza, wewe ni Bwana. Hapa najua Baba, watazamaji naweka mkononi mwa Bwana. Yesu, haribu ngome zote za giza. Yote aliyofungwa hata na miungu ya mafia lao, Baba, vunja. Nataka Baba yangu ulisema kuleta amani. Ulileta watu wafunguliwe upanga na kila mtu na moto ikawaka. Leo hii wakisha moto kila mahali. Aliyofungwa watu wapate kufunguliwa. Neema ya Mungu itende miujiza. Yesu aweke huru. Kwa jina la Yesu.
Nani huyo nimuonaye, mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye, mtu wa